Wako wa kuweza kutimiza kiapo kwetu. Ni wakati wako wa kutafuta kijana ili wa kuweza kutoa kafara ya damu ili uwe mmiliki mkuu katika himaya yangu. Ikiwa mimi ni baba yako kipenzi, ni wakati wako sasa, ni wakati wako sasa.
Ndugu zangu,
Ndiyo dada.
Tumeitana hapa kwa ajili ya kikao cha familia. Ni kuhusu mali zetu, mashamba yetu. Ni jinsi gani tunaweza tukaendesha hizi mali zetu, tukaendesha haya mashamba yetu. Kiufupi sina maneno mengi sana kuongea. Na nadhani tunamuona mama mdogo hapa. Nataka nimpe nafasi aweze kuongea zaidi, kututolea ufafanuzi zaidi. Mama mdogo, karibu naweza kaongea.
Asante wanangu. Mmenielewa wanangu?
Ndio.
Mimi naelezea usia kama alivyoniachia baba yenu. Mmenielewa? Marehemu baba yenu aliniambia hivi, shamba la Kikota nitakupa wewe na wewe.
Mama mdogo, haiwezekani kufanya hivyo.
Na shamba la Masebe la kwako wewe na wewe. Mmenielewa? Itekele na Ilolo ni ya kwangu.
Mama mdogo, marehemu baba yetu kabla hajafariki alitusi sisi watoto wake, akatukalisha chini akasema, wanangu, mashamba yote yale sita ambayo yapo mbali na yapo karibu mtakiwa myatumie nyie wanangu. Mama yenu hana kitu pale, mtakiwa mumtunze nyie. Sasa iweje sasa hivi mama mdogo unatukalisha kikao hapa, tunajua tujadili kitu cha maana, kumbe tunataka kudawisha sisi mashamba. Kwa nini mama mdogo unatufanyia hivi? Sisi inabidi sisi watu.
Kelele wewe! Nimeshapanga mimi. Kwa hiyo unapingana na mimi wewe mtoto mdogo, unapingana na mimi eh?
Mama mdogo.
Si ndio hivyo?
Hapo hapo. Mama mdogo, mimi nilijua ulivyokuja kwangu na kuniambia mwanangu, naomba uitishe kikao ili tujue aseti zetu za mali za wazazi wetu tunaziendesheje kuhusu yale mashamba.
Oya mwanangu vipi?
Sawa.
Yaani kweli wewe hapo ndo kuniharibia hapa yani kijijini, yani mimi ndo kunichafua mimi kweli kijijini hapa?
Mimi yule nakuchafua kwa watu.
Ah, sasa sikiliza nikwambie. Leo nimepata taarifa kwa yani watu wananiambia kwa eti sijui Mzambia kuna madhaifu 1 2 3. Yaani wewe unajua madhaifu yangu mimi. Kweli wewe ndo kwenda kumtangaza kweli mimi?
Mpaka sasa sijaelewa unaongelea kuhusu nini? Ubaya gani mimi nimefanya kwako ndugu yangu?
Naongelea kuhusiana yale mambo niliyowahi kukuambia. Nimewahi kukuambia kwa mimi nina madhaifu na unajua kwa sababu nikakwambia kwa jamaa sikiliza hapa 1 2 3 mimi na madhaifu fulani, nguvu za kiume sina.
Lakini cha kushangaza unakuja na mada sijui ambayo mimi hata sielewi. Unajua mimi nimetumia hekima kubwa sana mama mdogo. Na ukiangalia kiundani zaidi, wewe umeolewa tu na baba yetu. Na baba yetu mpaka saizi ni marehemu. Na wewe hapa kwenye familia hauna hata mtoto hata huyu mmoja. Na kwa nini unataka kuja kutaka kuigawanyisha familia yetu? Sasa huku unakoenda mama mdogo, unaenda mbali sana. Itafika wakati familia itakukataa, itakutelekeza. Naomba ubadilike.
Nimesema hivi, ninarudia. Shamba la Kikota ni la huyu na yule pale. Na la Itekele na hapa Masebe ni wewe na wewe. Nani Itekele na Ilolo ni ya kwangu mimi mama yenu mdogo.
Lakini mama mdogo, hivi huko unakofikia wapi sasa? Eh? Unajua mama mdogo, hapo unakosea sana. Kwa sababu wazazi wetu walichokuwa wametuambia awali, walituambia kwamba Sawa? Tuendeleze udugu kama kawaida. Na hata haya mashamba tupeane kwa ajili ya kulima. Na si kila mtu kumpa shamba liwe la kwake.
Siwezi kusubutu kufanya ujinga kama huo. Wewe ni ndugu yangu, tena ndugu yangu wa damu kabisa. Siwezi kukuzalilisha, kuongea vitu vibaya kwako. Lakini nisiongee sana, hata wewe unanifahamu, tabia yangu unaijua. Nitaanzia wapi kuongea ujinga kama huo?
Niseme tu nakushukuru sana ulichonifanyia ndugu yangu. Nakushukuru sana. Yaani kweli wewe umeniharibia, na unajua hapa kijijini watu wengi wananifahamu. Yaani watu wengi wananiheshimu. Yaani wewe tayari umeshanivunjia yani heshima kabisa, yani umenivunjia heshima. Niseme nakushukuru, endelea. Alafu nataka nikwambie, nakushukuru sana kwa hicho ulichonifanyia. Umeniharibia hapa kijijini, umewaambia watu wengi. Sasa nataka nikwambie nakushukuru, sitaki kukuona hapa nyumbani. Ubebe nguo zako uondoke.
Sasa tofautisha kati ya kumpa mtu alime na kupeana kila mtu awe shamba lake. Ni vitu vitu tofauti, mama mdogo.
Kwa hiyo na wewe unanipinga. Si ndio hivyo?
Hapana, sio kama tunapinga.
Unanipinga wewe mtoto.
Haiwezekani mama mdogo kutupa shamba la Kikota.
Haiwezekani mamdogo.
Haiwezekani hata kidogo.
Unapingana na mimi?
Hapana mamdogo, tutendei haki kwa hilo.
Nimesema hivi, shamba la Kikota litakuwa la huyu na huyu.
Haiwezekani hata kidogo.
Haiwezekani.
Na shamba la Masebe litakuwa la huyu na huyu. Na Ilolo na Itekele ya kwangu. Ndio nimemaliza.
Haiwezekani mama mdogo, haiwezekani hata kidogo.
Hapana, haiwezekani.
Haiwezekani, haiwezekani.
Haiwezekani.
Haiwezekani hata kidogo mama mdogo.
Haiwezekani bwana.
Haiwezekani kabisa.
Mambo gani hayo?
Haki ya Mungu. Siamini kama familia yangu inaenda. Dada, kwa nini umeshinda kutetea mali zetu za familia yetu? Kwa nini? Wewe na dada Lavu pale tumekaa kwenye kikao, tumeishiwa na mama yetu mdogo. Nikajua nyie mtatetea, ndio nyie nguzo ya familia yetu, ni wa kutetea mali zetu. Alafu mmeshinda kutetea kweli mali zetu. Kwa nini mmemruhusu mama mdogo kutugawanisha sisi mashamba? Kwa nini mama mdogo?
Sikiliza nikwambie mdogo wangu. Kwenye kikao na wewe ulikuwepo. Mamdogo anaongea na wewe unamsikia. Ehe, wewe hoja gani ulioijibu pale wakati mamdogo anaongea? Kwa hiyo ulitaka mimi nijibu nini? Mimi nikaacha hivyo hivyo, kikao kikavurugika, mamdogo akapanga aliyoyapanga, kikao kimeishia hivyo. Kwa hiyo ulitaka mimi nifanyeje?
Hata kama dada, nyie ni wakubwa, nyie ni wa kutetea mali zetu. Haiwezekani mama marehemu baba zetu ameacha mali, lakini nyie mnashindwa kutetea mali zetu. Kwa nini? Ila nawaambia sisi, nawaambieni kabisa, sisi tukaonana wabaya kwa hili.
Utafanya kitu gani? Utafanya kitu gani? Kwenye kikao umeshinda kufanya, utafanya kitu gani kingine? Mimi nakujua. Uache mambo yako ya kipumbavu.
Nyinyi mmeshindwa kufanya kitu. Ngoja mimi niwaoneshe.
Unaenda wapi na hiyo kadi? Mimi wewe.